Ni kwa nini pamoja na mikataba mizuri bado linapokuja swala la malipo inaonekana ni tatizo? Ni kweli wakandarasi hawajui mikataba imesema nini, hawajui ni kitu gani cha kufanya malipo yanapocheleweshwa. Lakini mkakati wa kwanza uwe ni mkakati wa kutafsiri mikataba, kuisoma vizuri, kuielewa na kuisimamia.
Malipo yanapochelewa imepelekea migogoro mingi. Malipo yamechelewa, mtu akachelewa kumaliza kazi, gharama ya mradi imeongezeka, mkandarasi anashindwa kumiti. Unapokuja kulipa miezi 6 baadaye, kuna hidden cost anakuwa ameshazifanya, ile fedha inaenda kule kulipia zile hidden cost, anashindwa kufanya unavyotarajia. Kwa hiyo kunatokea migogoro, mnalazimika kwenda kwenye utatuzi.
Tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha usajili wa wakandarasi, kuwajengea uwezo wa wakandarasi wazawa, kuhamasisha matumizi ya teknolojia katika kutekeleza miradi ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa na wakandarasi waliosajiliwa kufuata sheria na taratibu zote zilizowekwa ili kupata ujenzi ulio bora unaoendana na matarajio ya serikali na wananchi kwa jumla.